Uhali gani mtazamaji? Kabla ya yote ningependa nikutakie heri ya mwezi mpya, mwezi Februari. Na imani ni buheri wa afya. Bado tuko mwanzoni mwa mwaka na inawezekana malengo yako ya mwaka huu ni kumiliki gari au tayari unamiliki. Basi nimeona si vibaya nikikuletea mambo kadha wa kadha kuhusu gari ambayo kila mtu apendaye magari anapaswa kuyafahamu. Hivyo bila kupoteza wakati, wacha niandae taarifa zangu, na wakati huo ningependa kukukaribisha kusubscribe Bongo Fasta ili upate video nyingi kutoka hapa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Historia ya nani mgunduzi wa magari inaweza kuwa na ukakasi kidogo kwa sababu watu wengi walikuwa wakigundua sehemu mbalimbali za gari, lakini mtu wa kwanza anayedaiwa kugundua chombo cha moto ambacho kinaweza kumpakia mtu na kumpeleka sehemu moja kwenda nyingine aliitwa Carl Benz, Mjerumani ambaye alitengeneza gari iliyoitwa Motorwagen, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1886, na gari hii haikuwa ikitumia mafuta bali ilikuwa ikitumia gasoline. Na ilipofika mwaka 1888, kwa mara ya kwanza katika historia, safari ndefu ya gari ilifanyika, na safari hii ilifanywa na mke wa Benz na watoto wake wawili wa kiume bila ya yeye mwenyewe kujua. Familia hiyo walitembea safari ya kwenda na kurudi umbali wa kilomita 180, na tangu hapo gari zikaanza kuaminika kuwa na uwezo wa kutembea umbali mrefu. Wakati huo gari hazikuwa na usukani wa mviringo kama hivi sasa, bali kulikuwa na kifaa kama mshikio wa mkono mmoja. Baada ya vyombo vya moto kupata umaarufu barani Ulaya, mwaka 1893 kwa mara ya kwanza Bwana Henry Ford na William Durant walitengeneza gari nchini Marekani, na kwa mara ya kwanza katika historia, ajali ya kwanza ya gari iliyoua mtu ilitokea mwaka 1896 huko Crystal Palace, London, ambako mdada aliyefahamika kwa jina la Bridget Disco aligongwa na gari iliyokuwa ikionyesha uwezo wake kwa watu katika uwanja huo. Hivi leo inakadiriwa kila mwaka watu milioni 1.3 hufariki kwa ajali zinazotokana na gari duniani kote, ambayo ni sawa na watu 3287 kwa siku, huku wengine milioni 20 mpaka 50 huumia au kuwa na ulemavu kutokana na ajali za gari. Mikanda ya abiria iliyoko kwenye gari ni muhimu sana na inakadiriwa kuokoa maisha ya mtu mmoja kila baada ya dakika 6. Na mikanda hii ya kwenye siti za gari kwa mara ya kwanza iligunduliwa na kampuni ya Volvo. Umewahi kuona au kupigwa faini na askari barabarani kwa sababu ya spidi? Basi kwa mara ya kwanza mtu alipigwa faini ya spidi barabarani ilikuwa ni mwaka 1904, na alikuwa akitembea spidi 19 tu, yani spidi ya kilomita 19 kwa saa, katika eneo ambalo lilikuwa na kibao cha kuzuia kutembea juu ya spidi 8, yani spidi ya kilomita 8 kwa saa. Na faini kubwa kabisa ya spidi aliyowahi kupewa mtu ilikuwa ni shilingi milioni 6.7 huko Switzerland, na faini hii ilizingatia kipato cha mtu huyo na tabia yake iliyokuwa ya kujirudia rudia. Inadaiwa sasa hivi duniani kote kuna idadi ya magari bilioni 1, huku magari milioni 60 yakitengenezwa kila mwaka, na hakuna nchi ambayo ina magari mengi kuliko Marekani, kwani wao mpaka hivi sasa wana magari zaidi ya milioni 300, huku China wakifuatia kwa kuwa na magari milioni 78, na inadaiwa kila baada ya sekunde 45 gari huibiwa nchini Marekani. Binadamu wa kawaida mwenye gari anakadiriwa kutumia kipindi cha muda wa miezi 5 akiwa kwenye mataa akisubiri watu wapite au magari ya upande mwingine yapite. Mgunduzi Mary Anderson aligundua wipers za kusafisha kioo cha gari, lakini mwanzo zilidaiwa kuwa ni usumbufu na zinamfanya mtu akose umakini wa kutazama anakokwenda. Watu wengi hupenda harufu ya gari jipya, lakini kwa mujibu wa wataalam, inadaiwa kuwa harufu hiyo ni mbaya kwa afya na wanafanya majaribio kila wakati ya kuiondoa harufu hiyo. Si waipa tu zilizopata upinzani, hata redio za kwenye gari zilionekana ni usumbufu na zinazomuondolea umakini dereva. Hivyo mwaka 1922 Chevrolet walipotambulisha redio za kwenye gari kwa mara ya kwanza, taasisi mbalimbali zilipinga na zikataka kuwa redio za kwenye gari zipigwe marufuku kutokana na kudhaniwa zinaweza kumwondolea dereva umakini. Kadri miaka inavyozidi kwenda, magari yanazidi kuwa na mungurumo mdogo. Gari aina BMW M5 ni gari ambayo iko kimya sana kiasi kwamba kuna sauti feki husikika kwenye spika za gari ili kumkumbusha mtumiaji kuwa gari inakimbia sana au inafanya kazi kwa kiwango gani.
Katika upande mwingine, Toyota imethibitika kuwa ndio watengenezaji wa magari wakubwa duniani, kwani hutengeneza magari 13,000 kwa siku, huku kampuni ya Ferrari wakitengeneza magari 14 tu kwa siku. Habari kubwa katika miaka hivi karibuni ni uwepo wa magari ya umeme, lakini amini usiamini kuwa teknolojia hii si mpya, kwani miaka 1900 asilimia 38 ya magari yalikuwa ya umeme, asilimia 40 yalikuwa ya mvuke na asilimia 22 yalikuwa yakitumia gasoline. Watu wengi hupenda gari imara, gari ngumu inayoweza kuhimili mazingira yoyote na kwa muda mrefu. Sasa kama wewe ni mmoja wao, jaribu gari aina za Rolls Royce, kwani asilimia 75 ya gari zote za kampuni hizi zilizowahi kutengenezwa bado ziko barabarani mpaka hivi leo, bila kujali zilitengenezwa mwaka gani. Inadaiwa kuwa rangi ya gari maarufu ni silver na rangi ya gari inayopendwa zaidi ni nyeupe, na kwa kuwa rangi hiyo nyeupe inaonekana sana, gari zenye rangi hiyo zinadaiwa kuwa na asilimia 10 za kutokupata ajali ya kugongana ukilinganisha na gari nyingine. Kama ulishawahi kutazama filamu zinazohusu zombies na ukawa na hofu, basi gari aina ya Hyundai Tucson inaweza ikakufaa, kwani gari hii imetengenezwa kuwa na mfumo wa kujilinda endapo zombi watatokea. Katika maeneo mengi ya Afrika na ulimwengu wa tatu, gari inaonekana kuwa ni ishara ya mafanikio kwa mtu. Hivyo mtu anapomiliki gari, basi huonekana amefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika maisha yake. Na katika utafiti usio rasmi, inaaminika kuwa wanawake wengi duniani wanapenda wanaume wenye gari kuliko yule ambaye hana gari. Inawezekana ushawahi kuendesha gari kwenye mazingira magumu au kwenye miji ambayo ina msongamano mkubwa. Basi unaweza ukashangaa hili kuhusu Mumbai, kwani inadaiwa jiji la Mumbai lililoko nchini India ndio jiji pekee duniani ambalo ni ngumu sana kuendesha gari. Unahitaji uzoefu na ujuzi wa hali ya juu ili kuweza kufanya mizunguko ya gari jijini humo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali usisite kubonyeza subscribe kisha alama kengele na kuacha maoni yako katika sehemu ya comment. Nikutakia wakati mzuri na tukutane tena kwenye video nyingine.